Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1, na kama kawaida kila Ijumaa kipindi hewani ni Kudzacha. Na mtazamaji, hapo awali ulikuwa unatazama Jamvi la Pwani ambapo Fahima alikuwa anatuelezea mengi kuhusiana na jamii ya Mijikenda Wagiriama, kuhusiana na mila zao, vyakula na mengi kuhusiana tu na tamaduni zao. Karibu kwenye Kudzacha. Jina langu ni Nancy Onyancha na moja kwa moja tunaanza kuangalia na yaliyomo magazetini kwanza, na hapa niko na gazeti la The Standard, na mtazamaji, ukiangalia picha ambayo iko hapa juu ni ya wakili ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi hapa jijini Nairobi, Kyalo Mbobu, ambaye kifo chake kimeweza kuzua masuala mengi kuhusiana hata na hali ya usalama haswa jijini Nairobi, kwani amekuwa wa pili ama nadhani watatu kuuawa kwa namna ya kupigwa risasi kwa watu ambao wapo kwenye bodaboda, wanakufuata pale ambayo inaitwa trailing, na kisha wanaweza kuwa na Kyalo Mbobu anasemekana kuwa kulingana na taarifa ambayo iko kwenye gazeti la The Standard, anasemekana kuwa alikuwa yuko na madeni mengi, lakini madeni haya kulingana na uchunguzi unaoendelea yanatokana na kazi ambazo alikuwa akifanya kama wakili, na mara moja au mingine walipata kuwa hakuwa anawapa wale clients pesa zao, haswa baada ya kesi imefika mwisho, na utapata kuwa wale watu ambao anawawakilisha wameweza kushinda kesi na kupata pesa. Sema kuwa alikuwa na madeni mengi, lakini hadi kufikia sasa, kama alivyo pia taja waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, akasema kuwa DCI wanaendelea kufanya uchunguzi ili kuweza kujua ni nani aliye ni kina nani ambao walihusika na mauaji ya wakili huyu Kyalo Mbobu. Na hiyo jana, mtazamaji, mawakili waliweza kufanya maandamano ya amani wakipinga ama kukashfu kitendo hicho cha mauaji cha wakili huyo, na kusema kuwa serikali inapaswa kujitokeza kuhakikisha kuwa Wakenya wamelindwa kwa jumla, hata sio mawakili peke yake. Na wakasema kuwa serikali inapaswa kuharakisha kufanya uchunguzi kujua waliotekeleza mauaji haya ni akina nani. Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa pili, tukisalia tu katika masuala ya usalama, kuna taarifa ambayo inasema security players raise concerns over slow pace of solving murder cases. Na taarifa hii mtazamaji, gazeti la The Standard limeweza kuzungumzia kifo cha aliyekuwa wakati mmoja mfanyabiashara Jacob Juma ambaye aliuawa katika barabara ya Ngong Road. Na mtazamaji, kisa hiki kilitokea miaka 10 iliyopita na kufikia sasa, kulingana na taarifa hii ya The Standard, bado haijafahamika ni kina nani ama ni nani ambaye alihusikana na mauaji hayo. Anasema kwa hivyo serikali inasema kuwa serikali inachukua muda kujua watu ambao wanatekeleza mauaji, haswa mauaji yanayohusiana na watu ambao wanajihusisha kisiasa. Na hivyo wanasema ikiwa kulikuwa na zile CCTV katika barabara ile ya Ngong Road, kulikuwa na wale witnesses, lakini hadi kufikia sasa kesi hile haijaweza kukamilika, ikisemekana kuwa haijafahamika haswa ni nani ambao walitekeleza mauaji hayo ya Jacob Juma. Na hivyo taarifa hiyo kwenye ukurasa wa pili wa The Standard inasema kuwa serikali inapaswa kutia bidii ama DCI wanapaswa kuhakikisha kuwa wamefanya kazi bora katika kufanya uchunguzi wao na kujua ni kina nani ambao wanahusiana na mauaji kama hayo. Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa 4 kuna taarifa kuhusiana na Scammers Paradise ambayo wameipa jina Scammers Paradise, wanasema how fake gold fraudsters mint billions from foreigners. Na mtazamaji, utafahamu kuwa kwa mara nyingi kumetokea na watu ambao wanashika katika maeneo tofauti Nairobi, haswa jiji la Nairobi, wakisema kuwa waliweza kuwalaghai watu kununua dhahabu gushi. Na ukijipatia gazeti hili la The Standard utaweza kusoma taarifa hiyo uweze kujua kuwa watu hawa ambao huhusika na biashara hii ya dhahabu gushi huwa wanaifanya kivipi na wanafanyaje mpaka wanaepuka mkono mrefu wa serikali, wakisema kuwa wengi, wengi ambao huweza kujipata wakiwa victims ama ambao wanalaghaiwa, wengi huwa ni wale foreigners, watu ambao wanatoka katika nchi za nje na wanakuja humu nchini, wanasema kuwa wamekuja kununua dhahabu. Na mtazamaji, tukiendelea tu kwenye gazeti hili bado la The Standard, kuna taarifa kwenye ukurasa huo wa 5 ambayo inazungumzia hali ya usalama ama hali ilivyo katika taifa la Sudan. Utafahamu kuwa siku za hivi majuzi kumekuwa na mizozo na kumekuwa na mapigano katika taifa la Sudan, na hivyo kuna vikundi vitatu humanitarian groups zimeweza kujitokeza kusema kuwa inapaswa kutiliwa maanani kuwa ikiwa Organizations hizi hazitaweza kujitokeza kuweza kufanya kazi zaidi, hivyo mapigano yataendelea katika nchi ya Sudan na watu wengi wataendelea kupoteza maisha. Na kati ya tatu ya mashirika ambayo yaliweza kuzungumzia hali hii ya Sudan ni UN na AU na IGAD ambao wanasema kuwa mapigano haya yanapaswa kumalizika kwa sasa, na pia kuna muungano ama wa Kofi Annan Foundation na Magharibi na Africa Center for Media na Amina Life Foundation. Amina Life Foundation ni aliyekuwa wakati mmoja waziri Amina Mohamed, na hivyo jana waliweza kufanya mazungumzo na kusema kuwa hali ya Sudan inaendelea kuwa mbaya namna siku zinavyoendelea, na hivyo wamesema kuwa ni bora kuwa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ama mashirika ambayo yanahusikana na kazi za kurejesha amani katika mataifa kama vile Sudan yaweze kujitokeza na kufanya kazi zao kikamilifu, kwani wanasema kuwa mashirika mengi kama vile Umoja wa Mataifa na AU na IGAD wameweza kuchukulia mzozo huo kama jambo tu la kawaida kufikia sasa, kwa sababu kila wakati tunasikia kuwa machafuko yanatokea, lakini mashirika hayo unapata kuwa yanakaa ni kana kwamba yanajitenga kutokana na kuhakikisha kuwa vita hivi vimeweza kufikishwa kikomo. Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa 6 kuna taarifa kuhusiana na UHC. Huu ni ule mpango wa afya ambao ni ulianzishwa wakati wa alipoingia uongozini Rais William Ruto. Mtazamaji, kumbuka tarehe 13 mwezi huu wa Septemba, Rais William Ruto atakuwa anafikisha miaka 3 katika uongozi wake serikalini, na hivyo gazeti hili la The Standard linafanya taarifa ambazo wanaziita Ruto at 3 kuweza kuangalia tu miradi ambayo Rais William Ruto aliweza kuagiza wananchi wa Kenya na ni vipi miradi hii, kama kuna ile ambayo imeweza kuwasaidia Wakenya na kuna ile bado labda ina changamoto hapa na pale. Na mojawapo ya miradi ambayo ni mikubwa zaidi na ambayo imeweza kuwaathiri watu wengi ni mradi wa bima ya afya ile SHA. Kumbuka mtazamaji, tuliweza kuhamia kutoka NHIF na tukielekea katika SHA, na taarifa ambazo tumekuwa tukiziona katika vyombo vya habari, wengi wa Wakenya walalamika kuwa mpango huu wa SHA hauwasaidii ama haufanyi kazi. Na hivyo kwenye taarifa hii ambayo The Standard imeweza kuandika ikisema kuwa how Ruto's lofty UHC promise went up in the air in 3 years, wakisema kuwa kufikia sasa bado Wakenya hawajaridhika na bima hii ya afya, kuwa wengi wanasema kuwa kama katika taarifa hii wanasema kuwa kuna mmoja ambaye anasema to join SHA, Susan ambaye ametumika kama mfano katika taarifa hii anasema is required to pay 7,092 annually with the new monthly premium capped at 591. Wengi wa Kenya wanasema kuwa pesa hizo bado ni mingi, na kulikuwa na yale malalamishi kuwa wengi walikuwa wanasema wakati ambapo unafika pale hospitalini kabla hujatibiwa ni lazima ukuwe umelipa zile shilingi 7,000. Kwa hivyo ni kana kwamba unalipia ile bima mwaka mzima ndio uweze kupata matibabu. Tofauti na NHIF ambapo wakati ambapo ulikuwa tayari ushakuwa mwanachama ama ushakuwa member pale NHIF ulikuwa tu unaweza kulipiwa matibabu yako unapoendelea. Na mtazamaji, kwenye taarifa hiyo hiyo kuhusiana na SHA kwenye ukurasa wa 7 nasema kuwa scandals, leadership changes derail bid to set up health sector. Taarifa hii inasema kuwa huenda siasa na usimamizi mbaya umeweza kuchelewesha SHA kuweza kufanya kazi ama ile miundombinu ambayo inawekwa kusaidia kuhakikisha kuwa SHA imeweza kufanya kazi inaweza kuchelewesha ama inakuwa derailed na uongozi na sakata nyingi za fedha, sakata nyingi ambazo zinaifanya kuwa mpango huu mzima unachukua muda. Na mtazamaji, hayo ndio tuliweza kuangalia kwenye gazeti letu la The Standard. Bila shaka mtazamaji, jitafutie gazeti lako uweze kusoma mengi kwenye gazeti la The Standard. Mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha na sehemu ikiwa sasa ni mambo bayana, na kupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa ama